Rais Dr. John Magufuli amelitaka jeshi la polisi kujipanga na kuhakikisha linasimamia vizuri hali ya usalama kuelekea mwisho wa mwaka na wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka ujao ambao ni 2019, ambapo mkuu wa jeshi hilo amesema tayari wamejipanga na wako tayari katika kutekeleza jukumu hilo. Kiongozi huyo wa nchi ametoa agizo hilo wakati akizungumza katika shughuli ya kufunga mafunzo na kutunuku vyeti kwa askari polisi waliomaliza mafunzo ya ofisa na ukaguzi msaidizi yaliyofanyika katika viwanja vya chuo cha kitaaluma cha polisi Kurasini hapa Dar es Salaam. Temaluge Kasuga ameshuhudia mahafali haya na hii ni taarifa yake.
Majira ya saa 3 asubuhi, rais anawasili hapa na kupokelewa na viongozi mbalimbali na kukagua gwaride maalum la askari wanaohitimu mafunzo yao ya uofisa na ukaguzi msaidizi katika chuo hiki cha kitaaluma cha polisi. Baada ya rais kukamilisha ukaguzi wa gwaride hilo, akazungumza na kutoa maelekezo kwa jeshi la polisi.
Tumebakiza siku chache kuingia mwaka 2019 ambao ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mnavyofahamu, ingawa chaguzi ni mchakato muhimu katika kukuza demokrasia ndani ya nchi yetu, nyakati nyingine zinakuwa chanzo cha vurugu na kuvunjika kwa amani katika taifa. Mifano inayotokea kwa baadhi ya nchi zingine hatutaki ikawe reflected kwenye nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe jeshi la polisi, kasimamieni nidhamu, kasimamieni maadili, kazingatie majukumu yenu katika kuhakikisha tunamaliza chaguzi hizi tukiwa salama na tukiwa wamoja.
Na nikuhakikishie tu kwamba tumejipanga vizuri Mheshimiwa Rais. Tunajua tuna uchaguzi wa 2019, sio muda mrefu, serikali za mitaa, lakini tutakuwa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tukuhakikishie tu Mheshimiwa Rais, sisi tumeshajipanga vizuri kuhakikisha kwamba uchaguzi utakwenda vizuri.
Pia rais akalitaka jeshi la polisi kusimamia masharti na vigezo katika kutoa ajira.
Unakuta OCD au RPC ana ndugu yake kule aliferi mahali popote, akasema mlete huku nitampeleka Moshi. Akishamaliza yule kozi ya upolisi hana nidhamu, kwa sababu anajua bosi wake aliyepo pale ndiye atakuwa anamlinda. Hata akipewa amri na viongozi wake walioko kule mikoani au wilayani hajali, kwa sababu ana godfather anayemtegemea. Na actually unaweza ukamkuta hata wito wa kuwa polisi hana. Aliingia kwa sababu alikosa ajira mahali fulani. Na ndiyo maana kama mtakumbuka, kwa hawa maaskari ambao wako Moshi wako 800, IGP aliniomba kwamba nataka ajira mpya. Nikasema ajira hii watatoka wale waliokuwa JKT. Kwanza wameshafundishwa vya kutosha kule, kwa hiyo wakipigwa dirili kule Moshi wataendelea kujifunza zaidi, ili kusudi wale wenye ndugu zao wanaowataka kuwaingiza kwa mgongo wa nyuma wakawe mapolisi wawapeleke kwanza pia JKT wakasurubiwe kule. Na nilifuatilia kweli, nina uhakika hakuna mtu aliyepitishwa, kwa sababu hata naibu waziri alileta watu wake 11 hawakuingia jeshini. Na alifikiri sijui, nilifuatilia kweli. Nasema uongo bana? Wameingia. Kwa hiyo ninafahamu ninachokifanya. Ninakifahamu ninachokifanya. Ninataka mtu anayeenda jeshini, kwenye jeshi la polisi, awe kweli na wito.
Kama inavyofahamika kuwa jeshi la polisi ndilo lenye jukumu la kulinda raia na mali zao. Naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi naye akatoa neno katika hafla hii ambayo pia ilihudhuriwa na IGP mstaafu Omar Mahita, ambaye Rais Magufuli alimpa fursa ya kuzungumza na hadhara hii.
Tutaendelea kusimamia amani ya nchi hii kwa mujibu wa sheria.
Na tuendelea kuwasisitiza tu wale wote ambao wana dhamira ya kutaka kucheza na amani ya nchi hii, iwe ikiwemo wale ambao wanasema eti wataandamana au watafanya mikusanyiko ya isiyotija ambayo inaweza kuleta uchochezi na uvunjifu wa amani ya nchi hii, ole wao.
Ni rais wa kwanza kuja kufunga mafunzo katika jeshi la polisi. Zamani walikuwa wanatuambia rais anawajibika kufunga mafunzo ya commission na sio ya gazetted. Leo umevunja mwiko huo wa kufunga mafunzo ya gazetted officers. Asanteni sana. Nakushukuru sana.
Takriban askari 518 walianza mafunzo lakini watatu walifariki dunia. Hivyo waliohitimu ni askari 515 na kati ya hao 120 ni mafunzo ya uofisa na 393 mafunzo ya ukaguzi msaidizi yaliyodumu kwa takriban miezi 6. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.